Mushi ili apate kuhudumia kwa asubuhi ya leo. Hebu piga makofi kwa Yesu, mwambie Yesu nakushukuru.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 5. Mwanzo mlango wa 5. Tasoma mstari wa kwanza. Mwanzo mlango wa 5. Tasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo mlango wa 5. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Siku ile walipoumbwa, Adamu akaishi miaka 130, 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 400, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ni asubuhi njema ya kipekee ambayo umetupa mahali hapa. Sema na mioyo yetu, e Bwana, tena asubuhi ya leo. Wewe ni mwema na ni mwingi wa fadhili. Roho Mtakatifu, karibu tufundishe sawasawa na mapenzi ya Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ni asubuhi nyingine njema ambayo Bwana ametupa tukiwa tunaendelea kulitafakari somo letu ambalo Mungu ametupa mahali hapa, umuhimu wa kuombea muda au wakati na majira katika maisha yetu. Kipengele cha leo cha asubuhi hii kinasema kuzaliwa au kufa kwa mtu ni lango la muda. Kuzaliwa au kufa kwa mtu ni lango la muda. Na nataka tupite kwenye mistari mbalimbali tutafakari kidogo, kisha tutaenda kuomba. Kuzaliwa au kufa kwa mtu ni lango la muda. Kuzaliwa au kufa kwa mtu ni lango la muda. Na tumesoma hichi kitabu cha Mwanzo, tukaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Adam alikuwa katika kipindi ambacho sio chepesi, kipindi ambacho tayari ameshakata tamaa, kipindi ambacho tumaini lake lilikuwa limepotea baada ya wale watoto wake wawili, baada ya Habili kufa, lakini pia na Kaini akawa kichaa. Biblia ilikuwa inatuambia Kaini alikuwa anakula majani kama wanyama. Sasa tunapotazama hapa, Biblia inatueleza ya kwamba Kaini, Mungu akamkumbuka Adamu, Adamu akamzaa Seti, na maisha ya Adamu na vizazi vya Adamu vikaanza kuhesabiwa kuanzia Seti. Lakini ninachotaka tuone asubuhi ya leo, kuzaliwa kwa mtu au kufa kunaweza ni lango la muda, ni lango la muda.
Tukianza na kuangalia habari ya kuzaliwa, tunaposoma kitabu cha Mathayo mlango wa pili, tunaposoma kitabu cha Mathayo mlango wa pili, tunaona habari za kuzaliwa kwake Yesu. Tunaona kuzaliwa kwake Yesu kulivyokuwa, na alipozaliwa lilikuwa ni lango la muda la safari ya ukombozi wa maisha yetu. Na Biblia inatueleza tangu jinsi ambavyo alikuwa ametabiriwa kwenye vitabu vya Isaya, tukiwa tunaambiwa tutapewa mtoto mwanamume ambao uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Na hata akaeleza pia habari ya kazi atakayokuja kuifanya hapa duniani. Na Biblia inatueleza habari za Yesu alipozaliwa, kulipokuwepo na mashangilio na jinsi ambavyo mpaka mamajusi waliiona nyota yake. Lakini kwenye mlango huo huo wa pili, kuzaliwa kwa Yesu kuliachilia vifo vya watoto wa chini ya miaka miwili waliokuwa wanaume. Maana yake Herode baada ya kuona wale wa majusi hawajarudi tena kwake kumletea habari zozote, Biblia inasema alitoa oda, akasema watoto wote wa kiume walio chini ya umri wa miaka miwili wauawe. Maana yake aliyekuwa anatafutwa pale ni Yesu. Kwa hiyo Yesu amezaliwa, umefunguka mlango wa ukombozi, lakini pia Yesu amezaliwa, kumefunguka mlango mwingine, watu wanakufa. Kwa ni lazima tujue ya kwamba mtu akizaliwa kuna mlango wa muda, kuna lango la muda, kuna kitu ambacho kinafunguka katika ulimwengu wa roho. Mwanzo mlango wa 25, ukisoma Mwanzo mlango wa 25, Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 21 mpaka 23, utaona Biblia ikiwa inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Unaona jinsi ambavyo Mungu anampa Isaka uzao, lakini hawa watoto wanaanza kushindana tangu tumboni kwa mama yake. Hawa watoto wanaanza kushindana tangu tumboni kwa mama yake. Ukifuatilia hii mistari utaona jinsi ambavyo hawa watoto walishindana mpaka ikaja baadaye wakaja kugawanya na ile familia. Kukawepo kuna mtoto wa baba, kuna mtoto wa mama. Tuliona jinsi ambavyo mibaraka kwenye ile familia ilileta shida mpaka Esau akaamua kusema ya kwamba baba yangu akifa nitamuua Yakobo. Biblia inatueleza ya kwamba hawa watoto walianza kushindana tangu tumboni. Maana yake watoto wanazaliwa, ukija ukiendelea kusoma ule mlango, watoto wanazaliwa, inaibuka kama vurugu fulani kwenye ile familia. Kwa hiyo kuzaliwa kwa watu, kuzaliwa kwa mtu kunaweza ni lango ambalo linaweza likaachilia kitu fulani kwenye maisha ya familia, linaweza likaachilia kitu kilicho chema kwenye maisha ya familia, au likaachilia kilicho kibaya. Inategemea ni nani aliyekaa vizuri kwenye ule mlango. Kama tunaenda pamoja, hebu tupungiane. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma Mwanzo mlango wa 21, kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 ule mstari wa 8 mpaka 13. Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 8 mpaka 13. Biblia inasema mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye mzaliwa wa Ibrahimu, akamfanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanaye. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambiacho Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Hapa tunaona jinsi ambavyo anazaliwa Isaka kwenye familia ile. Inafunguka mlango ambao ni tumaini jipya la urithi katika ile familia, au ni kama njia ya kupitisha baraka kwenye ile familia. Lakini wakati huo huo ambao Isaka amezaliwa akawa kama mwanzo wa urithi kwenye ile familia, wakati huo huo Isaka anazaliwa, mtoto wa nje ya ndoa anachukiwa. Wakati huo huo Isaka anazaliwa, mtoto aliyezaliwa na Hajiri anachukiwa. Nataka muone kitu hapa kanisa. Huyu Isaka amezaliwa, ameachilia mwanzo mpya na tumaini lililokuwa limepotea kati ya Sara pamoja na Ibrahim, kwa sababu walikuwa wameishi miaka mingi bila mtoto. Lakini Mungu akawajibu maombi yao. Mungu akafungua tumbo la Sara, akampa mtoto katika uzee wake. Yule mtoto anazaliwa, analeta jambo jema, lakini pia kupitia yule mtoto Hajiri na mtoto wake wakafukuzwa. Nini nataka uone? Anaweza akazaliwa mtoto ndani ya familia. Anaweza akazaliwa mtoto ndani ya familia akaleta vurugu kwenye familia. Anaweza akazaliwa mtoto kwenye familia akaleta umoja kwenye familia. Anaweza akazaliwa mtoto kwenye familia akaleta kilicho chema kwenye familia, au akaleta kilicho kibaya. Kumbuka nimewaambia inategemea kwenye lango la huo muda umesimamaje na Mungu wako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kama tunaenda pamoja. Kuna wakati ambao mtoto anaweza akazaliwa kwenye familia ikazuka vurugu kabisa, na unaweza ukachunguza familia yako, ukachunguza na watoto, ukagundua alipozaliwa mtoto huyu kuna kitu fulani kilitokea, alipozaliwa huyu kuna kitu fulani kilitokea, alipozaliwa huyu kuna kitu fulani kilitokea. Ujue kama hicho kitu bado kinakuwepo, unabidi urudi kwenye lango la muda wakati ambao mtoto huyu alizaliwa, unaachilia damu ya Yesu ili kufunga hilo lango lisiendelee kuachilia mabaya kwenye maisha yenu au mabaya kwenye maisha yake. Sijui kama kuna watu tunaenda pamoja hapa. Kwa hiyo unapoanza kuchunguza juu ya familia yako, chunguza habari ya kuzaliwa kwao. Chunguza habari ya kuzaliwa kwa watoto wako. Kuna mtoto ambaye anazaliwa kwenye familia, unakuwepo umoja wa ajabu sana kwenye familia. Kuna mtoto anaweza akazaliwa kwenye familia ukashangaa kukazuka ugomvi, kukazuka mashindano kwenye hiyo familia moja. Kabla mtoto hajaja kulikuwa hamna shida yoyote, lakini mtoto amezaliwa tu kwenye ile familia, ndio chuki ikaanza kuinuka katikati ya ndugu, mara kainuka hiki, mara kikainuka hiki. Nataka niwaambie, ukichunguza ukagundua kuna kitu cha namna hiyo, tunayo damu ya Yesu ya kusimama nayo kwenye mlango na kuhakikisha ya kwamba kile ambacho kiliachiliwa alipozaliwa huyo mtoto kinaondoka, na lango tunafungua jipya kwenye maisha yako, kwamba yule mtoto awe ni wa amani kwenye familia, asiwe ni mtoto ambaye anakuletea mabaya kwenye familia yako. Tupungiane kama mnanielewa, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kukutana na mzazi akiwa anasema ninajuta kumzaa huyu mtoto. Hiyo lugha sio nzuri sana kwenye familia. Ninajuta kumzaa huyu mtoto, sijui nilimleta wa nini duniani. Nikamuuliza, mama, kwani unafikia hapo? Naambia tangu nimempata huyu mtoto sijawahi kuwa na amani kwenye nyumba yangu, sijawahi kuwa na amani kabisa, na yeye amekuwa ameendelea kuniletea vurugu na ananidharau. Sijawahi kuona kitu kama hiki. Tukajua kabisa ya kwamba alipozaliwa kuna mlango ulifunguliwa katika ulimwengu wa roho ambao ulipitisha vitu fulani kwenye maisha ya ile familia. Kwa hiyo ukichunguza ukagundua kitu cha namna, usimchukie mtoto wako, nenda kwenye lango la muda. Si unaijua tarehe yake ya kuzaliwa? Nenda kwenye lango la muda, nyunyuza hapo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na futa kila mlango na kila mabaya yaliyoachiliwa kwa kuzaliwa kwake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo tunataka tulione, kufa kwa mtu pia kunaweza kukafungua mlango fulani wa muda. Kufa kwa mtu pia kunaweza kukafungua mlango fulani. Ukifungua Isaya 6 mstari wa kwanza, tuanzie hapo. Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 6 na mstari ule wa kwanza kabisa. Anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana Ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikajilaza hekaluni. Ukiendelea kusoma pale utaona mtumishi wa Mungu Isaya akiwa anaanza kujitambua, akiwa anaanza kusema ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Kabla ya hapo alikuwa, ukisoma mistari ya nyuma huko kwenye mlango wa 5 utakuta alikuwa anasema ole wao, ole wao, ole wao. Lakini baada ya kufa mfalme Uzia alimuona Bwana. Ninachotaka uone, anaweza akafa mtu na mtu mwingine naye macho yake yakafunguka akaweza kuona kile ambacho Mungu anataka afanye. Mtu anaweza akaondoka mahali fulani, ndipo ambapo mtu fulani anaonekana umuhimu wake. Tunaposema kufa katika ulimwengu wa roho, hatusemei kufa kifo mpaka kuzikwa. Kuna vifo hapa anazungumza kufa kabisa, lakini unaweza kawa ameondoka kwenye hiyo nafasi au hayupo tena kwenye hiyo nafasi. Maana yake anaweza akaondoka kwenye nafasi, ndipo na wewe Mungu akakuinua akakuweka kwenye nafasi yako. Nachotaka uone hapa, mfalme Uzia alipokufa, mtumishi wa Mungu Isaya alimuona Bwana, macho yake ndipo yalipofunguka, akagundua hata yeye ni mtu mwenye midomo michafu, akagundua hata yeye ana madhaifu fulani kwenye maisha yake. Lakini ukisoma Mwanzo 27:41, Mwanzo 27:41 utaziona habari za Esau. Esau anaapa na kusema, baba yangu akifa nitamuua ndugu yangu Yakobo. Baba yangu akifa nitamuua ndugu yangu Yakobo. Ninachotaka tuone hapa ni kwamba mtu anaweza akafa akafungulia mlango wa ugomvi kwenye familia. Anaweza akafa mtu tena wa muhimu sana kwenye familia. Yule mtu anapoondoka likafunguliwa lango la ugomvi na shida kubwa sana kwenye hiyo familia. Na hasa inapotokea yule mtu ameondoka na ndiye aliyekuwa msuluhishaji, na ndiye aliyekuwa anashikilia umoja wa wale watu, na ndiye alikuwa anahakikisha watu hawagombani, wakigombana anawaita haraka. Sijui kuna hao watu wa namna hiyo ambao mmewaona kwenye familia zetu, ambao hauwezi, inawezekana hata ni wewe, hauwezi ukaona watu wanaendelea kugombana, hauwezi ukaendelea kuona watu wanaendelea kuishi maisha ambayo sio ya upendano, wanaishi katika utengano. Utatamani wakae pamoja. Mtu wa namna hiyo akiondoka, usipokaa vizuri kwenye maombi, anaweza akaondoka likafunguka lango baya sana kwenye familia. Na ndio maana tuko mahali hapa asubuhi ya leo kuhakikisha kama kuna lango liliwahi kufunguka la staili hiyo, Mungu akatuponye nalo kwa jina la Yesu na akalifunga ile lango. Hao wangenielewa watu, mngempigia Yesu makofi mengi mengi hapa. Lakini kama kuna lango ambalo shetani anataka alifungue kwa ajili ya kwa sababu ya mtu fulani kuondoka, hilo lango halitafunguka lililo baya. Kama ataondoka, yataachiliwa mema zaidi kwenye familia yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini ukisoma Mwanzo 50 mstari wa 26, ukisoma Mwanzo mlango wa 50 ule mstari wa 26, utamkuta Yusufu anakufa. Na Yusufu anapokufa pale, Biblia inatueleza wakamweka dawa, alafu wakamhifadhi kule Misri. Na baada ya Yusufu kufa, ukija kwenye Kutoka mlango wa kwanza, utamuona ndugu zetu pale anainuka mfalme asiyemjua Yusufu, na anaanza kuwapitisha wale watu kwenye utumwa usiokuwa wa kawaida. Kinaweza kikatokea kifo kwenye familia ambacho kinaweza kikawaingiza watu kwenye utumwa, kikafungua lango fulani la watu kukaa hali ya utumwa, kukaa hali ya utumwa. Alipokufa Yusufu, watu walikaa katika hali ya utumwa kwenye ile nchi. Yusufu alipokuwepo, watu walikuwa huru. Yusufu alipokufa, watu waliingia kwenye utumwa. Sijui ni wangapi tunaelewana hapo. Unaweza akaondoka mtu kwenye eneo fulani, watu wakaingia kwenye utumwa wa ajabu sana. Ni lazima ukiona kitu cha namna hiyo, unarudi kwenye ule mlango na damu ya Yesu, unafunga ule utumwa ulioachiliwa kwa lile lango la yule mtu kuondoka, alafu tunaendelea kufungulia lango la neema ambalo litaachilia mema kwenye familia yenu. Na kama yule mtu ameondoka akaachilia hicho kitu kibaya, tunamuita Yesu asimame Kwenye hiyo nafasi na kuhakikisha ya kwamba lile kusudi lake linaendelea kusimama kwenye familia yako na sio mabaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini ukisoma Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, utamuona yule ndugu ambaye alikufa akaiachia familia yake madeni. Utakuta alikufa akaiachia familia yake madeni. Nataka uone linaweza kafa mtu kwenye familia alafu ikafungulia mlango wa umaskini. Biblia inatuambia hapa ya kwamba huyu mama walimfuata watu pale ili aje kuchukua watoto wake wakawa watumwa. Ninachotaka tuone, kabla mtu hajafa, kaa kwenye lango. Kabla mtu hajafa, kaa kwenye lango kuhakikisha ya kwamba halipiti baya kuja kwa waliobaki. Shida sio kwa aliyeondoka, kwa waliobaki. Kwa wale tunaobaki, Mungu atusaidie tusimame kwenye mlango kabla mtu hajaondoka. Haruhusiwi mtu kuondoka hajatengeneza mambo ya nyumba yake. Haruhusiwi mtu kuondoka kabla hajasimama kwenye nafasi yake. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza, Biblia inasema tengeneza mambo ya nyumba yako Hezekia. Hezekia alikuwa anakaribia kufa, Mungu anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Nachotaka uone hapa, kabla mtu hajaondoka, simama kwenye mlango na omba kwa ajili yake, asiondoke kabla hajatengeneza mambo ya nyumba yake. Lakini pia pamoja na hayo, hata Yesu mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana 19 ule mstari wa 26 na 27, Yesu mwenyewe alitengeneza mambo ya nyumba yake kabla hajaondoka. Alipomwona mama yake amekaa mbele yake, akamwambia mama, tazama huyu. Akamwambia yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, akamwambia tazama, huyu ndiye mama yako. Akamwambia na mama, mama tazama, huyu ni mwanao. Biblia inasema yule mtoto aliondoka akamchukua yule mama akakaa naye nyumbani kwake tangu saa ile. Kwa hiyo hata Yesu hakuondoka kienyeji kienyeji, na sisi hatutaruhusu kwa jina la Yesu mtu yoyote aondoke hajatengeneza mambo ya nyumba yake. Kanisa, haleluya. Nachotaka tuone hapa ni umuhimu wa kusimama kwenye lango mtu anapozaliwa, umuhimu wa kusimama kwenye lango mtu anapokaribia kufa. Kisiachiliwe kitu kibaya kwenye familia. Sasa asubuhi leo tutaenda kuomba. Inawezekana ulipotafakari umeona mengi, labda ni mtu alizaliwa, mtoto wako alipozaliwa, au kuna ndugu yako aliondoka, kuna ndugu yako alifariki, alipokufa tu kuna mlango ukafunguliwa ambao mpaka leo yale mambo yanaendelea. Asubuhi ya leo tunataka tukaombe kwa jina la Yesu. Hebu naomba tusimame. Naomba tusimame. Simama mahali ulipo na inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kusema nami. Nimekusikia Bwana. Ninaomba damu yako inene mema kwa ajili yangu. Kwa damu ya Yesu nasimama kwenye mlango, kwenye lango la muda, wakati wa kuzaliwa au ilitokea wakati alipokufa mtu. Ninanyunyuza damu ya Yesu kwenye hilo lango. Nanyunyuza damu ya Yesu kwenye hilo lango. Ninanyunyuza damu ya Yesu kwenye huo mlango uliokuwa umefunguliwa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu ukiwa umeinua mikono yako, hebu omba. Wewe mwenyewe unajua, labda ni watoto, kuna mtoto alizaliwa, kuna kitu kikaachiliwa kwenye familia yako. Hebu omba, labda kuna ndugu yako mmoja alikufa, au ndugu yenu wa karibu sana, ikaachiliwa hali fulani kwenye familia ambayo mpaka leo haijapona. Paza sauti yako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunaliitia jina lako katika neema nyingi. Tunaliitia jina lako katika neema nyingi. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Mungu wa uweza, wewe ni Mungu wa ajabu. Katika damu ya Yesu tunaichukua damu yako e Bwana na kwenda nayo kwenye mlango. Tunaichukua damu yako e Bwana na kwenda nayo kwenye mlango. Tunaichukua damu yako e Bwana na kwenda nayo wakati mtu alipozaliwa. Alipozaliwa kuna kitu kiliachiliwa katika hii familia cha Ajabu Bwana, wengine iliachiliwa mazuri, wengine yalikuja mema, ilikuja furaha kwenye ndoa, wengine ilikuja mema kwenye ndoa yao, lakini Jehova Nisi, wengine yalikuja mabaya, kulikuja hali fulani ya chuki. Baba, ingilia kati familia hii, ingilia kati familia hii, mfalme amani, ingilia kati. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba kabisa, omba, achilia damu ya Yesu hapo, omba, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye huo mlango uliokuwa umefunguliwa, huo mlango uliofunguliwa wa mabaya, huo mlango uliofunguliwa wa mabaya, huo mlango uliofunguliwa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na mabaya yalikuwa yameachiliwa, tunayafuta kwenye hii familia, tunayafuta kwenye familia yako kwa damu ya Yesu na kwa jina Yesu. Tunayafuta kwenye familia yako, tunayafuta. Endelea kufuta hayo mabaya, futa kabisa, futa kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kama iliachilia hali ya utumwa, kama iliachilia hali ya umaskini kwenye familia yako, tunafuta asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kama iliachilia roho ya mafarakano, tunafuta hiyo roho kwenye familia yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia neema, neema ya Bwana juu yako, neema ya Bwana juu ya familia yako kwa damu ya Yesu. Hebu inua mikono yako juu kabisa, sema kwa damu ya Yesu, kama yaliachiliwa mabaya, ninafuta hayo mabaya kwa damu ya Yesu, ninafuta hayo mabaya kwa damu ya Yesu, na ninafunga hilo lango, na ninalifunga hilo lango la mabaya kwa damu ya Yesu, na ninafungulia lango la baraka, lango la kusonga mbele, lango la kufanikiwa, umoja, upendo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, tamka mema kwenye hilo lango, tamka mema kwenye hiyo nafasi, tamka damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka mema, unatamka mema, tunatamka mema, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka mema, tunatamka neema kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nasi tunabadili kabisa yale yaliyokuwa yamefanyika na tunarejesha miaka yenu iliyokuwa imeliwa na nzige kwa damu ya Yesu. Na huyo mtoto tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunamfunika kwa damu ya Yesu, na hiyo neema ya Bwana iwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi kabisa. Muongezee tena Yesu makofi ya juu kabisa, maana anastahili sifa na heshima. Basi naomba ushike sadaka yako nzuri. Shika sadaka yako nzuri asubuhi ya leo. Tukamwambie Mungu jambo hapa kupitia hiyo sadaka. Na inua mikono yako juu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana Yesu, kila mmoja unajua familia yake. Inawezekana kuna mtoto alizaliwa au ndugu alizaliwa, ikafungua lango fulani kwenye familia. Lililo jema, neema yako izidi kuwafunika. Lililo baya tumelifunga kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo. Ile neema yako iwe juu yao. Kuna wengine ambaye amekufa mtu muhimu kwenye familia, mpaka leo ameacha kitu kibaya ambacho sio kizuri. Baba, tumekifuta kwenye madhabahu hii na tumelifunga hilo lango kwa jina la Yesu, na tumefungulia lango la neema katika maisha yao, mfalme amani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na wakabarikiwa na wakatunzwe na waendelee kusogea katika maisha yao kila wakati, wasonge mbele sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba kwa sadaka hii, Bwana, ipokee kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumikia na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa amani ya Kristo ikaendelea kutawala kwenye maisha yako, na jina la Kristo likapate kuinuliwa. Na tunatanguliza damu ya Yesu kwa kila eneo, ili Mungu akafanye wepesi kwenye maisha yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mshangilie Yesu. Wakati unatoa sadaka, mwambie Yesu, nahitaji ufunuo wangu, na nikutakie utumishi mwema wa siku ya leo. Niwaalike praise team sasa.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.